Kutoka makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African, ni mara nyingine tena mchezo umeweza kutamatika kwa goli moja, Yanga wakiweza kupata ushindi wa goli moja, lakini kwa sheria tu za soka la Afrika CAF kwamba goli la ugenini ndilo ambalo lililoweza kuwapa nafasi USM Alger kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii imekuwa ni mara ya kwanza USM Alger kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho, na hapa ndio makao makuu ya klabu hii ya Dar es Salaam Yanga African. Huu ni umati ambao ulioweza kujaa hapa na watu wakiwa wamelala dolo, ama naweza nikasema kwamba wametulia kile ambacho kilichoweza kutokea kwa hivi sasa. Tuzungumze kidogo na bra zangu hapa atuambie kile ambacho yeye alichokiona dakika 45 za kipindi cha pili. Kaka, habari za wakati huu?
Ah, fresh niambie mama.
Naona kaka umepoa sana.
Huzuni si unajua?
Poleni kwa matokeo.
Ah, ndio hivyo tushapoa.
Tuanze kwanza hili goli la ugenini. Kwa nini isingekuwa kama kule Ulaya goli la ugenini lingetolewa, labda huenda ikawa soka letu lingekuwa bora zaidi Afrika?
Ah, mi nadhani goli la ugenini kwa kweli linatunyanyasa kwa sababu unakuta kama hivi magoli ni 2-2, kwa sababu wao walifunga goli mbili huku, lile goli lao la pili ndio nazaa kama inakuwa goli lingine. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo kwa kweli inasumbua, lakini kwa wakati wengi, kipindi kingine inakusaidia kama ni wewe, kama singekuwa tumepata vizuri ingetusaidia sisi upande wetu, na kama imewasaidia wao kwa sababu wameipata wao.
Imeonekana Yanga alishindwa kuchanga karata zake vizuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huenda ikawa hii imemwathiri leo kuto kupata matokeo.
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli kabisa tulishindwa kuichanga karata zetu vizuri hapa nyumbani kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zilitokea, lakini katika hilo sisi tunasema kwamba hatuna deni na mtu yeyote, yani hatuwezi kuwalaumu viongozi, hatuwezi kuwalaumu wachezaji. Sisi tunajua ni football ilivyo, ndio iko hivyo, yani inaumiza na pia inafurahisha.
Kuingia kwa Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, Jesus Moloko, Farid Musa imekuwa bado Yanga ikiendelea kustruggle kuweza kupata matokeo ama kupata goli moja ili mwisho wa siku wawe na magoli mawili. Unadhani USM Alger eneo gani labda waliweza kuwa bora zaidi kuwanyima nafasi klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans?
Ya, ndugu zetu wapinzani wetu kwa kweli kwa leo hawakuwa bora kama walivyokuwa hapa nyumbani. Leo hawakuwa bora kabisa, na imeonekana kwamba kutokana na wao kama walijua kwamba sisi leo tuko bora, kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutumia mbinu nyingi ambazo za kutaka usaidizi kutoka kwa mwamuzi ili waweze kumaintain game na kuharibu kisaikolojia wachezaji wetu ili wapaniki. Na kama unavyoona kweli wachezaji wetu, unaona saa zingine walikuwa na paniki na nini, na wakitumia nguvu kubwa ya mashabiki wao kuweza kutuharibu kisaikolojia, kama vile kuwasha moto, moshi, mpira mpaka unasimamishwa. Hii yote ni mbinu ambayo nasema kwamba na nyumbani, au sio bwana? Wametumia ule nyumbani, basi wamefanikiwa kuchukua ndoo. Kwa hiyo nasema kwa ufupi kwamba sisi tunachoshukuru kwamba tumejifunza. Next time tukifika katika hatua kama hii, nadhani lazima tutafanya vizuri kutokana na tumekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tumejifunza, lakini tunajua kwamba next time tukija katika hatua kama hii hatutofanya ajizi tena.
Una nini cha kujifunza kutokuwa na mashabiki ambao wanaofanya kazi uwanjani? Una nini cha kujifunza hapa?
Mimi nadhani kwamba sisi katika uwanja wetu kulikuwa na mashabiki wengi, lakini mashabiki wetu kwanza walikuwa kama wamezuiliwa, yani kwamba wenyewe kama viongozi walikuwa wametoa tahadhari kwamba wasifanye matendo yoyote ambayo yanaweza kuigharimu timu kiujumla, kama kupata adhabu na nini. Kwa hiyo sisi tulijaribu kwa ustaarabu, lakini hatukujua kwamba upande wa pili wenzetu hawana ustaarabu katika mchezo wa soka.
Una cha kumdai kocha Nabi?
Sina cha kumdai na naomba Mwenyezi Mungu akijalia tuendelee kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye ni bora, ni kocha ambaye ametufikisha sehemu ambayo hatukutarajia zaidi ya miaka mingapi toka tuanzishwe, kama naye hatujawahi kufika hatua kama hii. Kwa hiyo ni kocha bora, kikosi chetu bora, tumombe pia viongozi na nini, wachezaji ambao wako kikosi cha kwanza na wengine ambao wote basi wa maintain waweze kubakia ili Tukienda next time katika mashindano haya ya klabu bingwa tuweze kufanya vizuri.
Kosa ambalo alolifanya Ibrahim Bacca kuweza kutoa kosa ndani ya boksi, mwisho wa siku watu kupata penati, unadhani pale imechagizwa na nini? Labda kitete, labda
Naweza nikasema kwamba yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo kama alikuwa ndo mtu wa mwisho Bacca, ilikuwa lazima akaclear ile chance. Kwa hiyo katika kwenda alienda kwa nguvu sana. Kwa na yule forward wa yule timu pinzani alijua kabisa huyu ananiingia. Ndio maana yeye aliruka kidogo tu afu akajikwamisha kwenye miguu ya Ibrahim Bacca. Kwa sababu Bacca aliukosa ule mpira, ndio ika advantage kwa mwamuzi, kwa sababu kama angeugusa ule mpira isingekuwa kitendo cha nani. Kwa mfano kama uliona ilitokea kwa Mwamnyeto pale, alicheza mpira ule akaenda akajigusia kwenye miguu, lakini refa akakataa. Lakini kwa sababu Bacca aliukosa ule mpira, kwa hiyo yule jamaa alivyojigusisha katika miguu ya Bacca, mwamuzi akafunika tuta, mwisho siku ikawa penalti, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wakakosa.
na mwisho wa siku ikawa penati. Ubora wa Diarra unazidi kuwa bora zaidi. Una nini cha kuambia labda uongozi wa Yanga waendelee kumbakisha katika visiwa vya Jangwani?
Ya, mimi naweza nikasema hilo ndo chaguo la kwanza katika timu yetu ya Young Africa. Yaani Diarra kwa kweli ana ubora mkubwa sana, tena kwa kipindi hichi ana ubora, yani Tanzania mzima hakuna golikipa ambaye anaweza akamfikia mtu kama Diarra. Kwa hiyo ni kama tuna mchezaji kama huyu ni mzuri, goalkeeping mzuri wa nje, basi hatuna budi kubaki naye, tuombe uongozi tuendelee kuwa naye kwa sababu ni golikipa bora na nadhani atatuonyesha ubora zaidi kwenye mashindano tunakwenda nayo mbele ya kimataifa.
Sawa. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Da Dar es Salaam Young African ni Jangwani hapa. Nazungumza na mashabiki wa Yanga. Dada, habari za wakati huu? Wakati huu mzima?
Salama. Mzima.
Umeonekana jezi yako umeiweka mabegani, yani kama vile hujiamini kabisa, huenda ikawa timu yako hauna imani nayo.
Hapana, nina imani nayo. Nina imani nayo, lakini unajua tena mpira ni mchezo mgumu.
Kwa nini sasa jezi umeiweka begani wakati ilitakiwa uvae?
Nitaivaa bado muda, lakini nitaivaa.
Bado muda.
Na imani na timu yangu, Mwenyezi Mungu atatujalia, kombe litakuja Tanzania. Kila laheri.
Umeniambia kwamba jezi utaivaa kwa maana kwamba kipindi hiki cha kwanza unaongoza, lakini bado hujaiamini timu yako.
Hapana, nimeiamini mpaka tumepata goli ugenini, ujue ni kazi kubwa sana. Ya kwanza tuwape hongera, tumpe hongera kocha. Yaani hongera yangu mimi kubwa nampa kocha. Leo ameweka kikosi ambacho kweli hichi ni kikosi cha fainali. Na hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka. Tuliteseka sana, tumesemwa sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia.
Wewe binafsi tu ulivyokitazama kipindi cha kwanza, unadhani Yanga ilikuwa bora eneo gani labda?
Uliza swali jingine.
Swali lingine.
Mimi bado sija.
Wewe unavyomwona tu refali wa hii leo, unadhani kwamba yuko vizuri kwa pande zote, kwa maana kwamba hapendelei?
Hapana, refa anawabeba sana Waarabu. Alafu Waarabu ni wajanja wajanja, mara wameanguka.
Siogope, zungumza wewe mama Jangwani, tamba wakati wako.
Waarabu wanajiangusha angusha. Ndio hivyo, refa anapendelea tuseme labda.